Mungu ni Mungu wa hatua mpya. Ninaamini maisha yako yameonekana tofauti. Kama kulikuwa kuna roho ya kuonewa, hautaonewa tena. Naona nitazama kupitia Bujepa TV, kila roho ya kuonewa kwa juu yako haitaonekana tena. Roho ya mateso haitaonekana tena. Kama ulikuwa umegandamana kwenye hatua moja muda mrefu, na nimekupa hatua moja, mbili, tatu, nne mbele kwa jina la Yesu. Upige hatua, nasema upige hatua, nasema upige hatua kwa jina la Yesu, nasema upige hatua kwa jina la Yesu, nasema upige hatua kwa jina la Yesu, nasema upige hatua kwa jina la Yesu hai. Mungu akakuponye. Kama kuna mahali unaumwa na matatizo mbalimbali, uguse mahali unapoumwa na mkono wangu unaelekea kwako, upone katika jina la Yesu. Na Kristo Yesu ujilie katika jina la Yesu. Sio rahisi hapa mtu atubu aseme Bwana nilizini jana kwa sauti. Wote mtu atageukia kakiti, tuseme haleluya, kimoyo moyo tumalizana huko. Kwani uongo? Jana uliimba, utaanza baba niliimba, mnaombaga ya kuomba nyama na mafanikio kwa sauti, lakini ya dhambi mnaingia kwenye chumba cha siri. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ingia hivyo hivyo kwenye chumba cha siri wakati unaombea vitu vya muhimu. Sisikii mtu anasema amen hapa. Sisikii mtu anasema amen hapa. Unajua moja ya jambo ambalo lilimsababisha mtumishi wa Mungu Yusufu akawa na vita kwenye maisha yake ni kwa sababu kila jambo la siri alilopewa na Bwana kwenye maombi aliweka hadharani. Kaka zake na ndugu zake wakasema, kumbe ndivyo ulivyo. Akatengeneza vita isiyokuwa na sababu. Omba, wakati mwingine watu waone matokeo tu. Unajua sisikii mtu anasema amen. Wakati mwingine watu waone matokeo tu. Wakuulize siri ya hili nini, waambie niliomba. Uliombea wapi? Hawaelewi. Usiseme haleluya, kwa sababu ulijifunza kuomba kwa siri. Na wakati mwingine kuomba kwa siri ni kuomba kwa moyo wa ndani. Sio tu kuomba kwa sauti ya juu. Unaweza kuomba kwa sauti ya juu na hauna connection na moyo wako. Lakini wakati mwingine kuomba kwa siri ni kuomba kwa ndani. Useme amen. Yaani unaomba mpaka moyo wako kweli umeguswa na kile unachokisema mdomoni. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa tunaangalia mambo kadha wa kadha, hata wakati ambapo labda tunatengeneza jambo fulani. Kuna wakati kabisa unafeel kabisa kwamba kuna mtu anaongea kutoka kwenye moyo wa wapi. Bwana anasema huyu mtu anaongea moyo wake. Lakini kuna mtu anaongea mpaka sura yake inaonyesha anadanganya. Useme amen. Ndivyo watu wengi wa Mungu walivyo. Wanaweza kuomba lakini hawawezi kuomba kutoka ndani ya vina vya mioyo yao. Kwa kuomba kwa siri wakati mwingine ni kuomba kutoka kwenye kina cha ndani cha moyo wako. Useme amen. Unaongea ile hisia yako ya kweli kwa Mungu wako bila kumumunya. Haleluya. Bila kumumunya. Yaani kama ni binti yangu pale, binti yangu hapa nani anaitwa huyu? Leina anaomba Bwana ampe bodi, anaomba kutoka ndani ya moyo wake. Kama Rosa anaomba Bujepa, anaomba kutoka ndani ya moyo wake. Kwa kweli nimesikia, kwa kweli nimeelewa, lakini waombaji wengi wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Tuseme haleluya. Mwingine anaomba yuko raba baba baba ribitiriba yero ye. Anasema tunaomba kistaarabu. Omba mpaka sura ionekane kuna jambo umemaanisha. Unajua sisikii mtu anayesema amina. Omba mpaka sura iseme kuna jambo umemaanisha. Yaani mpaka makamasi yatoke. Kwani mtu huwa akigusa swaga analia machozi ya furaha, akigusa swaga analia machozi ya huzuni kwa sababu ameguswa. Omba mpaka tuone kweli kuna moyo wa mtu umeongea. Mungu.
Tuseme haleluya. Nimeona maombi yake kutoka ndani ya moyo. Ingia kwenye chumba cha siri, maana yake omba kutoka ndani. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu. Vipi vipi na asante Bwana, maana wewe ni unastahili heshima. Unakata network unairudisha, unakata inarudisha. Ndio maana tunapoomba huwa kuna mawimbi ya kiroho. Hivi nasema na mtu mahali fulani, mawimbi ya kiroho, mawimbi ya nini? Ya kiroho. Ndio maana wakati mwingine